Msamaha kabisa, maana 2007 Raila alishinda kura. He won with a landslide. Lakini akanyang'anywa.
As the country marked Mashujaa Day, Trans Nzoia Governor George Natembeya took to the podium to address his people. But beyond the celebrations, Natembeya used that moment to boldly express his disappointment, not just with the government, but also with the behavior of certain ODM sycophants during the burial of the late Raila Amolo Odinga. Before we continue, if you are watching us for the first time, kindly consider subscribing to our channel. Make sure you turn on the notification bell so you never miss any of our updates on politics. Natembeya questioned how Kenya as a nation failed to elect Raila Amolo Odinga as president. Yet, every president who has ruled this country right from Moi to William Samoei Ruto has always needed Raila Odinga for stability and nation unity. The same person they insult and mocked during the campaign is the same person they run for after they have won their election.
Kama yule mtu ambaye niliendesha kampeni ya Azimio hapa Tanzania, nilishtuka sana wakati Raila aliingia kwa serikali. Lakini swali ni je, kama mtu ambaye amesimama kwa kuwania kiti cha urais karibu mara tano na hajashinda, na kila mtu ambaye tumemchagua ameona kwamba hawezi kuendesha serikali bila kuwa na Raila. Wakenya wenzangu, lazima tujiulize hili swali. Kuna uwezo sisi kama Wakenya tulishindwa kumchagua rais ambaye angekuwa bora zaidi kuliko watu wengine wote? Maana kila rais mnachagua lazima aite Raila kuja kusaidia kuongoza serikali. Mbona hamkumchagua Raila mwenyewe aongoze serikali? Siasa yetu inapangwa kivipi?
He did not just spare President William Samoei Ruto either. Natembeya asked, why is it that Raila was honored with the highest respect in his death, yet he never received such recognition while he was alive? Yeah? Where did that golden medal suddenly come after his passing? Others ask, where will he wear it? Ataivaa wapi kaburini? He termed that as a very top tie hypocrisy that President William Ruto is expressing.
Kenya is bigger. Wacha tupiganie taifa letu tujikomboe. Tukue taifa ambalo lina identify heroes na kuwapatia nafasi kushughulikia masuala ya kitaifa. Tusingojee wakufe kwanza ndio tuanze kuwasifu na kuwashukuru. We are a pretentious, hypocritical country. Ni nini ilizuia rais kwa mfano kupatia Raila CGH wakati alikuwa alive? Of what value is that medal to him now? Hata ivaa kwa shingo. Nasema is posthumous for what? Nataka kusema kwamba Raila alikuwa hai, hatukuwa tunaona mambo yake mazuri, amekufa ndio tukayaona. Until our country stops being pretentious and hypocritical, ile mambo yote mazuri ambayo tunasema yote yatatokomea kwenye kaburi la sahau. So mimi naomba Wakenya kabisa, Wakenya wenzangu kabisa, haswa nyinyi vijana, mambo ya ukabila tuweke kando. Ukabila imeua taifa la Kenya. Watu wanaangalia ukabila, hawaangalii maadili. Yale maisha Raila alipitia kwa mikono ya serikali. Kuanzia 1982 akasema anataka kupindua serikali, akakuwa detained without a trial. Wakati alitoka akamshika tena, ikabidi atoroke.
They acted as if Raila Odinga had told them ODM will support the government in 2027. Yet Raila had no idea that he was going to die. Where were they? Walikuwa wapi na yeye akiwaambia this party will support William Samoei Ruto?
Sasa wengine wanaanza kudanganya jana kwa matanga, ati Raila aliwaambia akikufa ati wabaki kwa serikali ya broad based. Aliwaambia wapi? You are lying. Maana Raila hakuwa anajua anakufa. Hii kifo ilipata tu kwa ghafla, aliwaambia serikali kubaki kwa broad based government. Lying was not part of the ideas of Raila. Raila was a man who was committed to the truth. Say the truth and face the consequences.
Wale ambao wanataka kuwa part of broad-based government, do that by choice because you believe it's good. Lakini mseme kwamba Raila alisema, alikwambia wewe wapi ama uliota?
And from everything I have played for you, I remain with the one burning question. What is the Natembeya real game plan? To me, Natembeya is strategically appealing to the Odinga's emotion support base, more so on Western Kenya, especially there in Western, positioning himself as the man who is grieving with the people so he can inherit Baba's support network. Right from Busia, Kakamega, Vihiga, Trans Nzoia, until Bungoma, Raila Odinga has been getting massive of votes. Yeah, we all know that Raila was more than just a politician in Western Kenya. He was the supreme kingpin, and now it seems Natembeya is carefully eyeing to that throne. What is your take? Drop your thought in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And in case you are watching us in any other social media platform, kindly please go to YouTube, search for Kenya Political Brief, then subscribe to that channel. With that, guys, peace and love. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.